Yes, neema ya Mungu ni kubwa.
Ni kubwa mno,
Inahuisha, inahuisha
inahuisha roho yangu,
roho yangu, ninakusifu
ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
na kushukuru.
Neema yako Mungu ni kubwa mno, inahuisha
Yes, Lord. Inahuisha
roho
roho yangu,
ninakusifu
ninakusifu na kushukuru
na kuinulia mikono yangu juu.
na kuinulia mkono yangu.
Neema yako, neema ya
Neema ya Mungu
Mungu
ni kubwa mno,
kubwa mno,
inahuisha
inahuisha roho yangu,
roho yangu, nakusifu na kushukuru
ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu,
mikono yangu juu, mikono yangu
mikono yangu,
nainua juu,
mikono yangu,
mikono yangu
mikono yangu,
nainua juu,
ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru
ninakusifu na kuinulia, inulia mikono yangu juu.
na kuinua mikono yangu juu,
Mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu,
mikono, mikono yangu
mikono yangu,
nainua juu,
ninakusifu Yesu, ninakusifu Yesu,
ninakusifu na kushukuru na
oh, nakuinulia mikono yangu juu.
kuinua.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, mimi niimbe sifa zako.
Oh, umeniumba Yawe,
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu Bwana.
oh, kudu na kuabudu wewe,
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, mimi niimbe sifa zako.
umeniumba
Umeniumba ili Kuabudu Bwana. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe, wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu
Iko on. Yes.
Hallelujah.
ukawe manukato.
Hallelujah.
Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala yake ni kuabudu wewe. Wewe niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu Yawe.
Yes.
Wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Yes. Yes. Hallelujah. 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 Popote ambapo unatutazama, karibu sana kwenye kipindi chetu kingine siku ya leo, tukiwa tunaendelea na series yetu ya urithi. Karibu sana, mkaribishe mwenzako pia. Unaweza ukatuma hiyo link kwenye magroup, lakini pia unaweza ukaweka kwenye WhatsApp yako ili mtu mwingine aweze kuona na kubarikiwa na neno na maombi ambayo tunakuwa nayo. Tumeanza series hii wiki nzima tukiwa tuna maana kamili. Ijumaa ya Pasaka tutakuwa tuna maombi mazuri sana. Ile Ijumaa ya Pasaka tutakuwa tuna maombi mazuri sana kama ambavyo tumewataarifu siku ya jana. Ijumaa ya Pasaka tutakutana hapa hapa kuanzia saa 10:30 jioni. Ni sawa mtumishi?
Yes, saa 10:30.
Saa 10:30 jioni tutakuwepo hapa kwa ajili ya ibada maalum ya Pasaka. Kwa tutakuwa tuna maombi makubwa sana yatakayokuwa yanahusiana na vizuizi. Napomaanisha hapa manake tutakuwa physically, sio online. Na online maombi yatarushwa, ambao lakini itakuwa ni ibada. Kwa popote ambapo unatutazama, kama uko Dar es Salaam, karibu kwenye hii ibada ili tuweze kuhitimisha hii series vizuri kabisa ambayo tumeianza siku ya Jumatatu. Lakini pia Mungu azidi kuwabariki watumishi wa Mungu Devota na za moyoni kwa ibada nzuri, mmetongoza vizuri sana kwenye kumwabudu Mungu. Mungu akazidi kuwapaka mafuta zaidi na zaidi. Lakini popote ambapo unatazama, natamani utuambie unatuona kutoka wapi na unatusikiaje. Kama unatupata vizuri, basi taarifu hapo tujue tunasikika kutokea wapi, kama ni hapa hapa Dar es Salaam ama ni mikoani ama ni nje ya nchi. Tunatamani sana tujue, ili tujue kwa siku kama leo tumekava katika maeneo gani. Kwa hiyo popote ulipo, endelea kutuambia unatusikia kutoka wapi na unatupataje, ili chochote kama hakiko sawa, media team wanazipitia hizo text zote na mamoderator watajua kitu ambacho wanatakiwa kufanya. Niko na mtumishi wa Mungu Pastor John, nampa nafasi kwa ajili ya kusalimia kabla tujaanza kuendelea na neno. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Shalom, shalom. Ni Jumanne, ni siku yetu ya pili ya series yetu hii ya somo la urithi, na leo tutaenda ndani zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha popote ambako unatusikiliza, lakini hakikisha una share na watu wengine pia baraka hii ya pekee kabisa. Baraka sikufikia mahali popote ulipo, na ni special program, ni special program. Maana yake wako malaika maalum kwenye madhabahu kwa ajili ya kushughulika na sisi kwa ajili ya wiki hii. Kuhakikisha unashare na mwenzako, mtumie bando naye aweze kuingia, au mtumie link aweze kuingia. Karibu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Amina. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeongelea kidogo jana. Shazoea wiki iliyopita kwa sababu kila siku tunakutana Jumatatu. Kwa nahisi kama jana ilikuwa wiki iliyopita, lakini kumbe ilikuwa ni jana. Kwa hiyo kama una Biblia yako hapo unaweza ukasoma pamoja na sisi. Nitasoma kidogo kwenye Wakorinto, nitaelezea kidogo, alafu mtumishi wa John, mtumishi wa Mungu atarudi kidogo kuelezea kile kipengele ambacho tuliishia jana na kukifafanua kwa upana zaidi kwa habari ya urithi na vikwazo. Tunazungumzia vitu viwili, tunazungumzia urithi na vikwazo. Na ningetamani sana pia kuona kwenye Agano Jipya Biblia inasemaje, mtumishi wa Mungu, kwa habari ya vikwazo, especially vikwazo vya kiroho. Popote ulipo unaweza kusoma na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 8, Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 8 na wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 8 na wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16, nitasoma mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, lakini nitakaa Efeso hadi siku ya Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huyo ni Paulo anasema, kwa maana, ule mstari wa 9, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Ukimsoma vizuri Paulo utagundua yeye hana shida na mlango kufunguka, wala hana shida kwa habari ya baraka kuachiliwa. Lakini kuna kitu ambacho kinamsumbua Paulo. Anasema kuna wengi sana wampingao. Kwa hiyo pamoja na kwamba baraka anaziona, pamoja na kwamba anaona kabisa kuna fursa, lakini ni ngumu sana kutoka pale alipo mpaka kwenye fursa, kwa sababu katikati ya yeye na fursa kuna watu wampingao, kuna vikwazo ambavyo vimesimamishwa ili ashindwe kufika kwenye ule mlango ambao Mungu amemfungulia. Ndio maana kuna watu ambao ukikaa uelewi kwa nini vitu havitokei, kwa sababu spiritually ukikaa ukatazama unaona kila unachokihitaji umeshakipata. Kama unamwamini Mungu kwa habari ya kazi, ukikaa au ukiomba unajihisi kabisa kwamba katika hili eneo nimeshavuka. Lakini ikija physically kwenye ulimwengu wa mwili, unashangaa haumna namna unaweza kupita ukaipata ile kazi. Manake kumbe pamoja na kwamba mlango umefunguliwa, lakini bado kuna vikwazo. Manake kuna watu wa kupingao katika ulimwengu wa roho. Manake kuna vizuizi vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Na siku zote kizuizi ni lazima uweze kukishinda kizuizi ili uweze kuifurahia ile hatima ambayo Mungu amekuitia. Unajua mtumishi wa Mungu, tunapokuwa shuleni, tunapokutana na mitihani, ile mitihani waga inakaa kama sehemu ya kizuizi. Ndio maana wasioweza kupita kwenye ile mitihani inabidi waache, au inabidi waondoke, au inabidi warudie darasa. Lakini wale wote ambao wanafanikiwa kupita kwenye ile mitihani, manake wanafanikiwa kuruka kile kizuizi na kukiondoa kile kizuizi, kuingia kwenye hatua nyingine.
Kwenda hatua nyingine.
Kwa mtu anapofikia kwenye eneo la graduation, hashangilii tu kwamba kwa sababu kamaliza, ila anasherekea kwa kuvishinda vizuizi ambavyo vilikuwa kwenye njia yake.
Vikwazo.
Ndio maana Paulo anasema nisikilizeni, nataka nitakaa huko Efeso hadi siku ya Pentekoste. Lakini kuna kitu ambacho nakiona, nimeona huu mlango umefunguka na huu mlango unafaa sana. Napenda hapo anaposema mtumishi wa Mungu kwamba huu mlango unafaa sana.
Sana.
Unaweza ukafunguliwa mlango, lakini mlango ukawa unafaa kidogo.
Kidogo.
Lakini mtumishi wa Mungu anasema huu mlango ambao nimefunguliwa mimi unafaa sana, yani unanihusu.
Unafaa sana.
Yani once nikimiss huu mlango, kuna vitu vingi sana vitakosekana kwenye maisha yangu. Lakini huo mlango ambao ndo unafaa sana ndo mlango ambao una wengi wampingao. Siku zote shetani hakupingi kwenye jambo lisilobadilisha maisha yako. Ndio maana kama ni binti au kama ni mkaka, adui atakachokifanya ni kuhakikisha hauoi mtu au hauolewi na mtu ambaye ni potential. Maana yake huyo mtu atakufaa sana.
Sana.
Lakini mtu mwingine ambaye kwako wala sio potential wala hatabadilisha maisha yako, utaona tu vitu vinaenda. Lakini once ukikutana na mtu ambaye ni very potential, vizuizi vinaanza kutokea. Unaliongelea hili mtumishi John?
Nilikuwa natafakari anaposema kwa habari ya milango, ya mlango. Manake kwa Paulo huo haukuwa mlango wa kwanza. Amekwisha funguliwa milango mingi sana. Lakini kuna mlango ambao ndio ulikuwa ni target. Na kwenye mlango ambao ni target, maana yake akishapita kwenye huo mlango kuna historia ambayo itabadilika. Kwa mtumishi wa Mungu Sunbella, mtu anaweza akawa bana mlango wake labda ni anapika tu vitumbua, anauza ofisini, lakini inapokuja idea ya mlango wa kufungua bakery, maana yake wanaomzuia hapa kwenye bakery, kwa nini hawakumfuata wakati wakati anauza vitumbua 20 per day? Ndio maana hata kuna watu ambao tuko nao hapa na wanatusikiliza, mtumishi wa Mungu Sunbella, na anashangaa wakati anaanza mahusiano, wenyewe wanaita dates, wakati akiwa na watu ambao sio potential kwenye maisha yake, watu ambao they can't change destiny, hatima yake, walikuwa wanaishi vizuri sana, amna majibizano, amna kununiana, lakini anashangaa amekutana na mtu anayefaa sana, yani mume anayefaa sana, manake ndo mlango wake huo wa kwenda kiwango kingine cha maisha, kuitwa mama, kuitwa Mrs. fulani. Na tunaamini kabisa kwamba mlango wa ndoa unapofunguka unakuja na baraka. Ndoa nayo ina wingu lake la baraka. Ukiona umeingia kwenye ndoa ndio vitu vinashuka, basi huo mlango ulikuwa haufai kwako. Lakini unakuta mtu ndo mlango unafaa huo aolewe, lakini unashangaa magomvi yanakuwa mengi kwenye safari yao ya mahusiano, na mahusiano pia yanakuwa haya work out, hayafanyi kazi. Hilo mtumishi wa Mungu Sunbella analizungumziaje?
Unajua umenikumbusha kitu kizuri sana ulivyogusa kwenye engo la mahusiano. Nilikuwa nawafundisha sana kwenye No More Mistake. Unashangaa binti as long as anakutana na wavulana, mahusiano hayaharibiki.
Na wavulana, Hebu fafanua kidogo kwa habari ya mvulana,
Lakini akikutana na mwanaume,
mwanaume.
yani hakuna rangi ataacha kuona. Mvulana ni wale watu ambao mko kwenye mahusiano, lakini ukimuuliza haya mahusiano yanatupeleka wapi, anakuambia na yeye sijui, au wewe unafikiri tunaenda wapi? Yaani mvulana ni yule ambaye haoni future kwenye mahusiano, haitekelezeki.
Na ana mipango ambayo haitekelezeki.
Mvulana ni yule ambaye anakuridhisha, anakuweka kwenye status, umeona eh? Anakutoa, atakununulia pizza, alafu anarudi nyumbani, lakini hayuko kwenye vitu ambavyo ni endelevu kwenye maisha. Mwanaume anaweza sikuweke kwenye status kwenye simu yake, lakini huko moyoni mwake. Mwanaume ni yule mtu anayepanga kwamba baada ya miezi 6 nitakuja nyumbani, baada ya miezi mingine 3 nitakuja kujitambulisha. Mwanzoni tu kwenye mahusiano. Lakini mvulana ni yule ambaye akiambiwa, ukimfuata binti akimfuata, ambia sasa, hebu nieleze unafikiri tuna mpango wa kwenda wapi au unataka kunioa lini? Anakwambia unanilazimisha mimi kuoa, kuanzia mimi na wewe basi.
That's
Yaani anatafuta pa kuchomokea.
Umeona? Yaani chochote ambacho kitataka kumfanya akajicommit. Sasa watu wa namna hiyo as long as
Mtumishi wa Mungu, samahani kidogo. Je, na wale ambao yuko na binti anamwambia wacha subiri kwanza, kuna dili moja naisubiria, kuna biashara yangu moja ya kufuga samaki naisubiria. Huyu naye tunamwita kwenye group lipi sasa?
Hao ni wavulana na kikawaida kabisa, kwa sababu hata ndege waga inapaa inashuka, wewe unaisubiria mpaka lini?
Au ni wavulana?
Ehe, au umepanda lift ya kwenda mbinguni? Lakini ukiona mtu anakwambia nakisubiria nakisubiria kisicho exist until when? Kwa sababu mahusiano yoyote lazima yawe na vision, na mwanaume ni kichwa, na kama mwanaume ni kichwa, manake kwenye mahusiano mwanaume lazima aweke vision ya hayo mahusiano. Mnapoanza na uhusiano, lazima mwanamke amuulize mwanaume una vision gani juu ya haya mahusiano, na mwanaume lazima aje na majibu. Mwanaume yoyote ambaye hana jibu la vision ya yale mahusiano, maana mwanaume ni kichwa, kichwa ndo kina macho, macho ndo yanaona mbele, sawa eh? Kichwa ndo kina masikio, tunategemea mwanaume ndo asikie kutoka kwa Mungu, umeelewa eh? Kichwa ndo kina brain, tunategemea huyu ndo awe mtatuzi. Lakini ukiona mwanaume kila akipata janga anakuja kuomba solution kwa mwanamke, huyu bado ni mvulana. Sasa kwenye Biblia wa namna hii wavulana waga hakuna kikwazo, kwa sababu shetani anajua kwamba tunataka kumpotezea muda labda Jeni, na hii tumpelekee Jeni, tunamchukua mtu fulani labda Joni ndo aende kudili na kwa as long as Joni yuko pale, sisi tumeshamuweza Jeni. Lakini siku Jeni anapomuona mwanaume ambao ndo mlango unaofaa sana, ambao mwanaume akiweka anaweka vitu vyake mezani, ndio maana mtumishi wa Mungu
Naweza ukashangaa hata mama mzazi, maana tunazungumza kina mama pia. Kuna kina mama ambao mabinti zao hawajaolewa mpaka leo, na wao pia wanahusika kwa sababu walihusika kwenye kuentertain wavulana.
Na ukitaka kujua hivyo vitu vya kiroho unaweza ukashangaa anapotokea yule ambaye ni wa maana, yaani ule mlango unaofaa sana, hata mama anamreject.
Anamkataa.
Alafu akija mvulana, mama ana fall in love na mkwe mvulana, anasema huyu ndo tunayemsubiria.
Anasema ndo huyo huyo tunayemsubiria.
Lakini yule mvulana kumbe hayo ni ndoa wala chochote.
Hao ni ndo.
Sasa kitu ambacho tunakizungumzia hata kama sio upande wa mahusiano, lakini kwenye kile kitu ambacho ni bora sana ndicho kitu ambacho shetani analeta kizuizi. Ule mlango ambao unafaa sana ndio mlango ambao shetani analeta kizuizi. Lakini ndio maana mtumishi wa Mungu, ukiona unafanya tu kitu na kila kitu kinaendaga tu, manake shetani hana shida na wewe, maana wewe sio hatarishi kwenye hilo eneo.
Hana muda.
Ukiona unaanza huduma, toka umeanza haujapigwa vijembe vyovyote,
Hata kwenye status hujapostiwa watu wangekukashifu.
haujaongelewa maneno yote mabaya, manake shetani ni kama mjomba wako, yaani mko kwenye kaukoka moja, hahangaiki na wewe. Lakini kama anajua unakwenda kunafaa sana, atainua watu ambao watakusimamisha, watakichwa na kusimamisha. Sasa the issue is, unajuaje kwamba hivi vikwazo ni vikwazo vya kiroho? Kwa sababu mtumishi wa Mungu, Paulo anapozungumzia kwamba watu wamesimama kama vikwazo, hawa waliosimama kama vikwazo walikuwa ni watu wa kawaida. Anataka kwenda na safari, lakini wanaoleta vizingiti ni watu wa kawaida kabisa, ila nyuma yao kuna spirit.
Kabisa.
Tunapozungumzia mtu kushindwa kupata promotion, manake kuna uwezekano spirit ikakaa kwa bosi wako
Ikawa
ikakutengenezea zengwe.
inafanya monitoring.
Ikatengenezea zengwe. Kwa hiyo ikadili na bosi wako, sababu bosi wako lazima saini ili wewe uweze kwenda, lakini wakatengeneza enmity na bosi wako.
Uweze kwenda. Na hata watu wengine pia, mtu ana resign kazi ndani ya masaa 24. Yaani afikiri benefit zake, afikiri hatari ya maamuzi ya haraka, na unakuta ya kwamba tayari mbele yake angevumilia tu for a while, kulikuwa kuna promotion inakuja. Na hawa pia unawazungumziaje? Na anapotoka hapo anasema kabisa kwamba bosi wangu fulani ndio kasababisha mimi nimeresign kazi.
Unajua kama mtu kwao kuna spirit of poverty, kama ni mwanaume au kama ni mwanamke, huyu mtu kama anafikiria au anamwomba Mungu kwa habari ya kuoa au kuolewa, wanaume watakao kuja ni wale wanaotoka kwenye spirit hiyo hiyo ya poverty.
Oh yeah.
Yaani ni mara chache sana.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Maana yake wote namna hii ndani yao kunakuwa kuna sumaku inayovuta.
Kuna sumaku, na ndivyo madhabahu zinavyofanya, zinavuta wale wanaofanana na wao. Kwa kama kwenu kuna poverty, you need to be very careful, kwa sababu
Usipate mtu ambaye kwao naye kuna poverty.
poverty square.
Square. Poverty, poverty.
Yaani unakuta wewe umekuja na spirit za poverty na yeye amekuja na spirit za poverty.
Poverty.
Hiyo saving mnafanyaje hapo ndani? Kwa unakuta hiyo spirit ambayo ulikuwa nayo ndani yako ndio ina attract. Kwa nini ina attract? Inakuletea vizingiti zaidi. Kwa wakati mwingine,
Kwa unakuta kwamba mtu yeye anaishi maisha ya madeni, analetewa mwenzake. Sasa kama huyu alikuwa anadaiwa SACCOS, vikoba, pride, eh? Kwa mwenzake anakuja anakuta kwamba labda ofisini kwake na madeni ya benki. Kwa ule mshahara unakuta pesa inayobakia ni kidogo sana.
na ndio maana watu wengi waga wanashindwa kuelewa. Kuna watu mnaingia kwenye ndoa, sawa, eh? Alafu unashangaa mbona kuna vitu vingi tunafanana. Alafu unafikiri unasema nimepewa kufanana naye.
Wanaita chemistry.
Sasa huyu ndio nimepewa kufanyaje?
Kwa kufanana chemistry zinafanana.
Tuna chemistry. Yaani nyinyi chemistry ziko mpaka kwenye failure. Yaani vitu ambavyo unafeli yeye anavyofeli na wewe ndivyo unavyofeli.
The same.
Umeona eh? Sasa kuna Biblia inaposema wa kufanana naye hamaanishi mtakuwa na mapengo sawa sawa. No, no, no. Umeona eh? Anaposema kufanana naye maana yake kwenye weakness yako yeye anakuwa strength. Umeona, kwenye eneo ambalo wewe huwezi yeye anaweza, alafu mkija mnakuja kubalance pamoja.
Mnatengeneza vizuri hapo.
Ndio maana unakuta wewe unaongea, yeye haongei. Wewe ni mwongeaji, yeye ni msikilizaji. Lakini ukipata FM radio zote mbili,
Not close FM.
yani kwa uhakika kabisa, kwa sababu hizo DNA na mtoto mtaproduce FM. Sasa nani ni msikilizaji? Kwa sababu lazima ifike sehemu, lazima anayeongea awepo na anayesikiliza awepo. Kwa kuna namna, kuna vitu vimevuta, vimewavuta pamoja, vikawaweka pamoja.
Vikaweka.
Lakini lengo lake, kwa sababu kama kila mtu anapanda kwenye nyumba, nani atakayeshuka? Maanake nyinyi hamtaweza kukaa pamoja, kwa sababu mtagombana, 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 mtachokana, afu utaona ngoja nikatafute amani yangu, unatoka kwenye nyumba. Lakini kumbe kilichosababisha ni spirit ambazo ziko nyuma ya kile kitu ambacho unacho. Na akija mtu ambaye ni potential kwenu, nimeona mtumishi wa Mungu, kuna binti mmoja kwa kulikuwa kuna madhabahu, binti anatokea Machame, alafu Mungu akaruhusu kuhani, sikuongelei John, maana watu wanaweza wakadi dot. Mungu, huyo binti alikuwa anatoka kwenye madhabahu zisizokuwa za kawaida from Machame, na alikuwa anapata shida sana ya nguvu za Mungu za giza. Alafu ghafla kaka mmoja mtumishi wa Mungu akampenda sana huyo dada, akamapproach huyo dada, wakaanza kuwa na mahusiano. Huyo kaka alikuwa anafanya kazi benki, lakini ni mtumishi. Siku yule kaka alivyomwambia yule dada kwamba mi pamoja na kwamba nafanya kazi benki lakini ni mtumishi, ndio siku ugomvi ulivyoanza. Ugomvi ulianza mpaka yule kaka mahusiano yakavunjika. Lakini nakuja kuomba na yule dada, sawa, baada ya mahusiano kuvunjika, ameumia na nini, anakuja kunielezea, tunaomba, madude yanapanda.
Okay.
Yanatuambia hawezi kutuletea madhabahu nyingine huku kwetu. Tumeangoa yale madude. Nikamwambia mcheki kaka yuko wapi? Aambia kamcheki kaka, kaka kasha engage.
Kaka tayari hesabu kufungua another chapter.
Umeona? Kwa hiyo madhabahu ya kwao, sawa, imeamua kutokuruhusu, kwa sababu yule mtu akija ataondoa kila aina ya kikwazo kilichoko kwenye familia yao, atabomoa kila kitu.
Hairuhusu.
Kwa kitu alichokipanda, walipanda chuki kwa binti.
Lakini pia watu lazima waelewe wanatusikiliza. Hakuna kitu chenye nguvu duniani na kwenye maisha yetu kama madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio ambayo inakuwa inatengeneza network. Na ni sawa unapoenda mahali ambako hakuna mnara wa Halotel, hauwezi ukapiga simu na simu ikatoka mpaka uende mahali ambako kuna mnara wa Halotel. Kwa ukikaa kwenye mnara wa Halotel naona line ya Voda, hata kama kwenye Voda kuna mlango mkubwa sana, hauwezi ukafunguka. Ndio maana kuna watu ambao wanatusikiliza wako Lebanon, wako German, wana struggle sana, lakini huyu mtu ni Makonde wa kusini. Kwa nini yuko Lebanoni au yuko German au yuko Marekani ana struggle? Ni kwa sababu ya ile network ya ile madhabahu. Na kuokoka sio guarantee. Huyu Paulo anayezungumza hapa alikuwa na upako, mtume.
Mtume.
Paulo alikuwa na upako, alikuwa anaombea paka handkerchief, eh? Watu wanainuka, watu wanapona, lakini bado anakili ya kwamba anauona mlango mkubwa sana sana sana. Mnaotusikiliza, madhabahu ya familia yako haiwezi kakuvuta nyuma kwenye mlango ambao sio mkubwa. Utakuvuta nyuma kwenye mlango ambao ni mkubwa. Madhabahu ya nyumbani kwenu haikutoi kwenye madhabahu kwenye mlango mdogo, inadili na mlango mkubwa, kwa sababu kuna wengine Mungu amewapa kazi maalum kwa ajili ya kuinua familia, wengine kwa ajili ya kuinua kazi kama hii. Sasa tunahubiri hapa online, lakini ni kuna watu ambao wanaguswa, wanasema watumishi wa Mungu wa Reality, kuna kamera hii nimeiona, nafikiri itawasaidia zaidi. Watumishi wa Mungu, kuna vifaa vya TV, na sasa hivi mnatuangalia, tuna program ya kwa ajili ya TV, na ni mlango mkubwa sana umefunguka kwa ajili yetu ya kuwafikia watu walio wengi, ila sisi waga hatuzuiliki. Sasa unakuta ya kwamba unatamani usaidie kazi ya Mungu, utoe milioni zako 10, 20, 5, milioni 1, 500,000 kwa ajili ya TV ya Reality of Christ. Unashangaa ile nia tu ukiiweka, na hiyo ndo unakuta hiyo ndo sadaka yako ya kufungua njia zako. Unashangaa njia zako za uchumi zinafunga, kwa sababu shetani ana furaha akikuona wewe unacheka. Na tunaongea na watu wengi sana ambao kicheko chao hakitoki hapa kwenye moyo, kwa sababu milango yao imefunga. Kicheko ni cha kwenye nyuso, ili kumfurahisha neighbor aliye naye. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kurithi, ni kitu gani ambacho umekibeba? Na haujakibeba tu kwa kupewa mkono hivi shika, bali umekibeba kwa kitu ambacho kiko within, kwenye ile nasaba. Manake popote unapoenda, ndio maana kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba labda kwa kuwa nafanya kazi CRDB ndio maana mlango wangu haufunguki, labda kwa kuwa nafanya kazi serikalini ndio maana mlango wangu haufunguki, labda ni kwa sababu mimi sijafikia hatua ya kuwa senior ndio maana mlango wangu haifunguki. I'm telling you right now ya kwamba kinachokuzuia wewe ni network ya kwenu. Network ya kwenu haikuruhusu upige simu ya wewe kuishi maisha ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo itahakikisha ya kwamba ni milango midogo tu ambayo inafunguka.
Na mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunazungumzia kwa habari ya urithi, mimi kuongea tu na mabinti na wakaka ambao wanatutazama online. They need to be very careful hata kwenye eneo la kuoa
Na Ijumaa tutakuwa na maombi nao maalum pia.
special, kwa sababu kuna watu ambao walipofanya maamuzi ya kuoa hata kile kidogo walichokuwa nacho wakapoteza.
Special. Kilikatika.
Yaani walipoingia tu kwenye ndoa hata kile kidogo alichokuwa nacho kikapotea. Yaani maisha yakawa na turn around in a negative way, kwamba hakuna tena. Zamani alikuwa anaweza hata kusave kidogo, lakini baada ya ndoa kila kitu kinaharibika. Inakuwaje wakati mtu apataye mke amepata kibali? Tunategemea ukipata mke umepata favor, lakini kwa nini wewe baada ya kuoa tu vitu vinaharibika? Manake nini? Katika ulimwengu wa roho, ulipofunga ndoa mkawa mwili mmoja, upande wa pili
Ulikasirika.
na chochote ambacho kilikuwa upande wa pili kina access na wewe, nyinyi si mwili mmoja?
Sasa ngoja nikusomee mstari mmoja, mtumishi wa Mungu. Tuwasaidie wale ambao wanapitia changamoto sana. Alafu wanasema hii madhabahu hii, ya upande tu wa mume wangu hii. Wao ndo wana shida. Jana kuna kitu tulikisoma kwenye Yeremia 35 hapa. Mstari wa kwa mstari wa ngapi hawa? Mstari wa 8. Yeremia 35 mstari wa 8. Nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu. Sisi na wake zetu.
Kwa unaweza kuona agano lililoko kwa mume, siku mnapofunga ndoa, hilo agano linaweza kumove, kwa sababu katika ulimwengu wa roho huyo sio mume mmoja. Katika ulimwengu wa roho nyinyi wawili mmekuwa mmoja. Kwa ndo maana kama ukioa mtu mwenye baraka, siongelee baraka jina, sije fundi mitambo akawa anajisikia. Napozungumzia mtu anapooa mtu mwenye baraka, blessings, sawa eh?
Dressing.
Manake hizo baraka kwenye ndoa zita multiply,
Okay, kwa hiyo mtumishi wa Mungu unasema unakuta labda mama ameolewa au binti ameolewa na mtu jeuri, alafu na yeye after a while anakuwa jeuri. Utasikia anasema mimi sikuwa nayo tabia, ila matendo yake yamesababisha na mimi niwe jeuri. Kumbe tabia ya ujeuri
kwa sababu ni mwili mmoja.
ameiadapt. Na unaweza kukuta ya kwamba kwa kuwa ndani kuna sumaku zilivutana wakaoana, hata yeye pia hiyo tabia ya ujeuri ilikuwepo ndani yake, ila ilikuwa inasubiri tu time. Akishakutana na mtu ambaye jeuri jumlisha jeuri
Na ni muhimu sana pia unapokuwa unafikiria kwa habari ya mume au mke, acha tu kwamba kuangalia tu mweupe mweusi, anafanya kazi wapi, mimi sijui nataka mtu mrefu, kwani nakusaidia kuweka balbu.
life partner.
Umeona eh? Yaani lazima ifike sehemu uache kuwa binti unapofikiria kwenda kwenye ndoa, usiwe msichana. Anza kuona kwa namna ya kuwa mwanamke kwamba nataka life partner ambao tutasogeza, atakuwa baba wa watoto wangu. Lakini ukishafanya vitu vyote, nenda sasa katika ulimwengu wa roho kuangalia kwenye mambo ya kiroho, angalia mfumo wa maisha ya huyu mtu, lakini pia na kwao kulivyo. Umeona kwenye huu mstari uliosoma anasema kama hatutakunywa hiyo divai na hatutajenga, maanake tutaishi maisha marefu. Umeona? Maanake kuna mtu unaweza ukaolewa naye au ukamwoa, kutokana na kwenda kinyume na yale maagizo ambayo wamepewa kwao, yakafanya mmoja wao maisha yake kukatika mapema. Ndipo hapo premature death zinapokuja. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa vizuri sana wewe kiroho, vizuri sana kiroho, na shetani akashindwa namna ya kukuataki, lakini the only place ambayo anakusubiria kwa hamu ni ile pale utakapochukua mwenzako uingie naye kwenye agano. Na siku zote, kwa mfano kama ni mwanaume, kama kwenu kuna maspirit ambayo anataka usifanikiwe, ukimpata binti ambaye ni potential, yani mwanamke anayejielewa, yani utasema huyu mwanamke bwana ana akili sana, mimi simwezi, yani anani challenge sana kila ninachotaka kumwa, yani kumbe binti she's very smart, anakupa mifano ambayo ni hai, lakini kwa sababu ya maspirit yaliyoko kwenu, huyo mtu ambaye ni potential unamuondoa kwenye maisha. Kwa hiyo unashangaa wote ambao ni wazuri waliokuwa wanafaa unawaacha, alafu cheki sasa kitu unachoopoa, yani cheki kitu ambacho unakiopoa, yani mpaka baadaye ukikaa unajiuliza, hivi umeme ulikuwa umekatika ama imekuwaje? Kumbe ni ngoma za kwenu, kwa sababu huo mlango hauna shida, kwa sababu huo mlango hauna shida, wanasema huyu mwache, yani huyu hatutahangaika naye maisha yake.
Zimekutoa kwenye track.
Unajua sisi ndoa ya Kikristo hauchomoki eh?
Hauchomoki.
Kwa hiyo maanake ukikunasa hapo, wamekunasa maisha yako.
Labda uombe yote.
Sasa hapo ndo shida inapokuja, mtumishi John. Baada ya kunasa kwenye huo mlango, ndo umeshashangiliwa, umeshaoa, reality inakuja kwenye maisha. Sasa maisha yamebana, ndo hapo sasa mtu anakuja ofisini anakuambia, mtumishi wa Mungu, hakuna maombi ambayo mume wangu anaweza akaondoka, yaani kwa sababu mpaka kifo kitakapo.
Watenganisha
Kwa anakuambia hakuna maombi yoyote yakatenganisha hii kitu, yaani maanake mume aondoke, apumzishwe kwa maslahi ya mbingu, ili at least mimi nichomoke kwenye hili.
ambayo anaweza akafanyika.
Lakini kama ungekuwa unajua ukiwa makini toka mwanzoni, toka ukiwa bado kijana, ukajaribu kuangalia kwa jicho mbili, kwa jicho la tatu la kiroho, kwamba huyu pamoja na kwamba ni kweli ana mguu mnene, pamoja na kwamba ni kweli ana rangi nzuri, rangi nyeupe kama sijui Fanta Orange, vyote ambavyo unaviona, yani sifa vyote ukaviweka pembeni, sawa, ni vizuri kuwa navyo, lakini ukaangalia pia spiritual part ya huyo mtu, ukaona umeridhishwa na hiyo spiritual part ya mtu na una move forward.
Ikoje?
Lakini vijana wengi sasa hivi, mabinti wengi hiyo hawana, na sisi tunawaambia kwa sababu tunakaa ofisini, tunaona watu wanapokuja ofisini.
Wanavyoteseka.
Kuna watu ukiwaangalia nje una appreciate, una admire,
They are happy. Unaona kabisa they are happy.
na wengine wamewafanya wao kuwa ma role model, kwa sababu wakiwaona they appreciate everything, lakini ndani ni jehanamu, ndani ni jehanamu, yani huko ndani kunafuka moto. Sasa usije ukaingia huko.
Ndio maana Ijumaa tutakuwa tuna special prayer kwa ajili ya vijana, na tukipiga hiyo prayer kutakuwa kuna vibuti vya hatari,
Singles. Baada ya hapo
kwa sababu kama kuna madude yalikuwa ndo yanafanya za moyoni, angania huyo binti.
yanazuia ashindwe
Siku hiyo madude yakiondoka, za moyoni anakuwa halisi, anaanza kujua, ilikuwaje mimi nikataka kuingia hapa?
niliingiaje hapo?
Umeona kwa nini? Sababu anaanza kuwa aware. Kwa
Na hata zile ndoa ambazo ziko zimekalia kutikavu, ambazo kuna watu ambao wako kwenye exist, unaitaga nini exist?
Exit door.
Yani kwamba anatafutia tu gia ya kuondokea, sababu tu ya kuondokea kwenye ndoa na amechoka. Kutakuwa kuna maombi ya reconciliation, maombi ya upatanisho wa ndoa ambazo zimeharibika.
Katika ulimwengu wa roho.
Tumewanga nafikiria muda ambao watu wanatumia kugombana kwenye ndoa, huo muda wangeutumia kutengeneza maisha yao. Unakuta kama ni kosa tu, wakati mume wake siku zote mume hanaga ustaarabu wa kuvua socks na viatu, aidha kaacha sebreni. Unashangaa siku anakuta asubuhi ananuna siku nzima, kisa nini? Mume wangu kaacha socks wapi? Sebreni. Au baba tu, mama kaongeza chumvi kwa bahati mbaya, anashinda na gubu siku tatu, wanawasiliana tu kwenye email au kama alivyosema kwenye group la WhatsApp. Ijumaa kutakuwa kuna maombi ya family reconciliation, kurejesha familia zetu.
Kwa hiyo popote ambapo kuna kizuizi ambacho nakiona, tunamzungumzia Paul. Paul alikuwa apostle. Wewe hata parishweka ujao.
Hata pepo hatoi.
Yani kwa hiyo kama iliweza kumwekea kizuizi Paulo, inaweza kukuwekea pia na wewe. Kwa wakati mwingine salama yetu ni kwenye madhabahu. Daudi akisema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Dike milele.
Asemi nisiaibike leo, nisiaibike kesho, nisiaibike kesho kutwa. Anasema sababu nimeamua kukimbilia kwenye madhabahu yako, jambo moja ambalo ninalitaka, nisiaibike milele. Kwa hiyo kuna watu ambao tunajua sasa hivi kuna vikwazo vingi, na vingine vimetokana na kurithi, vingine vimetokana na mambo mengi, lakini jambo moja ambalo tunataka kuambia leo, tutaomba na wewe, lakini hatutaomba maombi makubwa sana, kwa sababu tunaanza kukuandaa maalum kwa ajili ya siku ya Ijumaa,
Ndio maana kwenye series hii toka jana tutumia muda mrefu sana kueleza
kwa sababu tunajua kwamba tunataka tukuandae ili itakapofika Ijumaa tutakuwa na neno la muda mchache, lakini tutakuwa tuna very powerful prayer, very powerful prayer, na itakuwa moja kwa moja kwenye hilo eneo la deliverance.
prayer, deliverance.
Kwa hiyo pia jitahidi uweze kufika kwenye ibada, jitahidi uweze kufika kwenye ibada, na naamini kabisa mkono wa Mungu utakuwepo kwa ajili ya kukusaidia. Unaweza kumaliziaje, mtumishi wa Mungu?
Hajawahi kutokea. Hii ndio Good Friday yetu ambayo tutaenda kuiadhimisha damu. Damu ilikwisha mwagika. Tunaenda kukifanya sisi ni kuisii hiyo damu ili milango ya watu ifunguke, lakini ili watu watoke kwenye urithi waliotembea nao, urithi waliobeba. Ndio maana tumesema ni special Friday, ni special Friday. Na uzuri ni wiki ya Easter. Ukiweza kusafiri kutoka mkoa wote ulioko, popote ambako upo, ukaja ukahudhuria, maisha yako yatabadilika sana. Kwa Jumatatu tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya walioko kwenye ndoa na walioko nje ya ndoa, lakini kwenye kila engo. Na wasikose Alhamisi tutazungumza engo fulani online.
Online.
Na leo hatuamini engo ipi, lakini Alhamisi njoo. Mtumishi wa Mungu, kuna wapendwa wengi, kuna watu ambao wamekana dhambi, wanaofuata msalaba, lakini they don't experience extraordinary favor. Our experience supernatural favor. Yani maisha yao ni yale yale. Kwenye kuomba kuna kwa lugha, they can pray even for 6 hours. They can fast even for 40 days. They can do whatever they can do kwa ajili ya kujenga uhusiano wao na Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo havibadiliki kwenye maisha yao.
Na kitu ambacho naweza kuongezea mtumishi wa Mungu, watu wa namna hiyo, na unakuta wamepata fundisho ambalo sio sahihi. Wanasema wanapigana spiritual battle, spiritual war. Lakini hiyo ni vita gani ambayo haina hatima? Vita yoyote huwa kuna mwisho wa vita. Maisha yako yote yaweze yakawa vita. Yaani hata vita Tanzania tulipiganaga na Uganda, ile vita ilishaisha, imebaki historia. Wewe vita yako vita gani ambayo haiishi?
Na Idi Amin alisema, nani, Mwalimu Nyerere alisema uwezo Tunao, na nia tunayo, sababu tunayo
Tunao nia, tunayo na sababu tunayo, lakini hiyo vita ilikuwa imefungwa kwenye muda.
kwenye muda.
Baada ya hiyo vita kupigana ikaisha. Sasa wewe umeanza kupigana vita ya mahusiano ukiwa na miaka 21, sasa hivi uko na 41. Hiyo vita yako ni vita gani? Unapigana na nani? Na shetani? Wewe umekuwa malaika wa Mikaeli? Vita ya shetani, malaika wa shetani na malaika wa Mungu ilipiganwa ikaisha, wakamtupa chini.
Ikaisha, wakamtupa chini.
Umeona eh? Kwa hata vita hiyo ya kiroho ilikuwa na muda. Kwa kuna vitu vingine usivione kama usivichukulie kwamba ni vita, ni vita nitapigana. No, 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 no. Tunapigana vita ya uchumi ya kiroho, alafu tunashinda, alafu tunaenjoy matunda ya ile vita ambayo tutapigana. Ndio maana Daudi alipokuwa amemfuata Goliath akauliza, atakayeshinda nitapata nini?
Mtapata nini?
Daudi was very smart. Maana alijua sawa, nitaenda kupigana na Goliath, lakini sitapigana na Goliath miaka 3. Baada ya hii vita lazima nipate reward. Sasa hata kama ni vita ya kiroho, mtumishi wa Mungu anasema umeokoka muda mrefu, umepambana sana. Till when?
Up to when?
Kwa hiyo kuna namna ambavyo yamkini, kuna namna ambavyo vita yako hujaiplay smart, au kuna namna unaporusha hizo silaha huko siko adui aliko,
Umelenga sana shabaha.
umelenga sehemu isiyo sahihi. Kwa ndio maana vita yako bado inaendelea. Hebu njoo Ijumaa tujisaidiane kulenga. Tusaidiane kulenga kwenye eneo sahihi, ili ukitoka utoke na ushahidi na ushuhuda. Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu kwa ajili yako popote ambapo unatutazama. Kwa muda mchache ambao tunao, mtumishi John ataenda kuomba tu very simple prayer kwa ajili yako. Lakini kitu kimoja, make sure Ijumaa unakuwepo. Lakini ukiacha Ijumaa, oh la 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 la, Jumapili kwa mara ya kwanza tutakuwa tuna chakula cha Bwana.
Jumapili, meza ya Bwana,
Nataka uone nguvu iliyopo kwenye damu.
damu.
Tutapokuwa tunakupa damu ya Yesu, unaposhiriki damu ya Yesu nini kinatokea?
Yesu, nini kinafanyika?
Tumeshiriki meza ya Bwana kwa historia sana sana sana, kwa mazoea mengi sana.
Sana.
Unaenda unashiriki afu unaondoka na pepo ulioko naye. Unaposhiriki meza ya Bwana pepo hatakiwi kukemea, ila unapokunywa damu pepo lazima akimbie. Kwa hiyo tutakuwa tuna very special service Jumapili saa 3 mpaka saa 6.
Ili tukuachie muda wa kwenda kula pilau yako vizuri.
Ile saa 6 ukienda ukapike hizo na nini, ila usisahau kutualika pia.
Yeah.
Usisahau kutualika pia sisi makuhani wa Bwana tuje kuweka baraka kwenye hilo eneo.
Kwenye Easter.
Basi kabla hatujaingia kwenye maombi ambayo mtumishi wa Mungu ataenda kuendesha, nampa mtumishi wa Mungu Devota na za moyoni wanaenda kutuongoza kwenye nyimbo ya kuabudu. Lakini hebu tuanze kuanzia leo kuweka agano na Mungu kwa habari ya Ijumaa.
Yes.
Kwa habari ya Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba wakati wanaabudu kuna namba itapita, release your seed. Release your seed. Kwa nyinyi ambao mko Dar es Salaam, hebu anza kumwambia Mungu kwa kweli this Friday nikaweke hitimisho kwenye hilo eneo la urithi, lakini nikaweke hitimisho kwenye eneo la vikwazo. Utakapotuma namba, utakapotuma sadaka yako, hiyo ni namba ya Tigo, itatokea The Reality of Christ Ministry, itatufikia sadaka yetu, alafu tutakaporudi baada ya dakika chache mtumishi wa Mungu ataenda kuomba na kukutamkia baraka.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah, Jehovah, yeah. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name, is your name. You are the mighty warrior, mighty warrior, mighty warrior, great Jehovah is your name, Lord. You fight my battles, you fight my battles, Lord. Mighty warrior, great in Jehovah, Jehovah is your name. You fight my battles, Jesus. You are the Lion of Judah. You are the Lion of Judah, Lord. Mighty warrior, great in battle. Jehovah, Jehovah, you are, you are, you are mighty warrior, great in battle. Jehovah, Jehovah, your name.
Haleluya, haleluya. Hiyo ni namba ya sadaka ambayo ipo hapo, na labda tu ningekupa taarifa, as much as you give your offering, namna ambavyo unazidi kutoa hiyo sadaka, sadaka zote tumezidedicate kwa ajili ya kuboresha hichi kipindi, si ndio Mtumishi John?
Yes.
Sadaka yote inayopatikana nyuma yetu sisi hapa au mbele yetu sisi watu ambao sio, tuna watu karibu 15 wako ili eneo, wako kwenye mixer kule, wako kwenye kamera, wako kwenye keyboard, wako kwenye magitatu, na watu si chini ya 15 usiku huu wote kuhakikisha unapata hichi unachopita. Ingawa hapa tunaonekanika watu wanne, lakini kuna watu nyuma 15.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tunazidi kuboresha, lakini tunaboresha kwa sadaka yako. Sadaka unayoiachilia inaingia moja kwa moja kwa ajili ya kuboresha baadhi ya vitu na kununua baadhi ya vitu na kufanya kipindi kuwe bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo popote unapokuwa unatoa, jua kabisa unapanda kwenye madhabahu, sio tu ya reality, unapanda kwenye madhabahu pande wa media,
Ya dunia nzima.
ambayo hii inasababisha leo watu wako Poland, nimeona wako watu Finland, wako watu Sweden, Belgium, wako watu USA wanaangalia.
Belgium.
Kwa hiyo unapoachilia hiyo sadaka yako, isiyo tu kwa sababu unatoa sadaka, jua kabisa nasimama na watumishi wa Mungu kuhakikisha hii injili inafika kokote ambapo inatakiwa kufika. Kwa hiyo namba hapo, baada ya dakika 2 tena Devota atawashuhudu dakika 2. Baada ya dakika 2 mtumishi wa Mungu atarudi kwa ajili ya kufanya maombi ya ujumla kwa habari ya siku ya leo na kuweza kuhitimisha. Karibu Devota.
Great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah. That's your name, Lord. That's who you are. You are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are the mighty warrior.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuna kuomba na watu ambao wako majumbani na ni dhaifu, wengine miili inawasumbua, miili na unashangaa miguu yako inawaka moto, mgongo wako unawaka moto.
Yes.
Nasikia niombe na wagonjwa na watu ambao nyuma ya magonjwa ni nguvu za giza, na wengine sasa hivi sio wagonjwa, lakini magonjwa yameshatengenezwa kwenye ulimwengu wa kiroho, ili mlango wako unapokuwa wazi, kizuizi kiwe ni magonjwa. Karabashaka rabosika ya manda. Nami naomba na wewe sasa, maandiko yanasema kuna wingi wa siku kwenye mkono wako wa kulia. Chukua mkono wako wa kulia, weka kwenye kifua chako.
Yes.
Nami naenda kuomba sasa, nami naenda kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila ugonjwa ulioko sasa kwenye mwili wako, ugonjwa ulioko kwenye viungo vyako, ugonjwa ulioko kwenye viungo vyako, ugonjwa ulioko kwenye viungo, huo ugonjwa ulioko kwenye viungo vya mwili wako, huo ugonjwa ulioko kwenye viungo vya mwili wako, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa ulioko kwenye viungo vyako, huo ugonjwa unaokutesa, huo ugonjwa unaokushurutisha, huo ugonjwa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, ugonjwa wa kichwa kuuma upande mmoja, ugonjwa wa kichwa kuuma upande mmoja, kinaitwa kipanda uso, huo ugonjwa wa kichwa kuumwa upande mmoja, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Kuna watu mbele yako ni mlango mkubwa sana, na kichwa kinanuka kuwa kikwazo mbele yako. Ninaamuru mlango wako hautazuiliwa kwa sababu ya udhaifu wa afya. Huo udhaifu wa afya kwenye mikono yako, kwenye mbavu, kwenye kiuno, kwenye miguu, huo udhaifu, huo udhaifu, ninaamuru moto wa damu ya Yesu Kristo upite kwenye mwili wako sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo udhaifu wa kwenye viungo, huo udhaifu wa kwenye viungo, ninauamuru sasa na utoke kwa jina la Yesu Kristo, na Toke kwa jina la Yesu Kristo. Huo udhaifu wa kwenye viungo, udhaifu wa miguu kuwaka moto, tunautoa sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wengine kila wakifika kwenye maeneo ya biashara, wakifika kwenye maeneo ya kazi, ndipo mili yao inaanza kuuma. Na wengine mmecheki mpaka mahospitalini, hawakuti ugonjwa wowote. They don't found any disease. Hawakuti ugonjwa wowote. Ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ugonjwa na huo udhaifu ulioko ndani yako utoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Utoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Utoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema na hiyo kansa. Wewe kansa una masikio, respond sasa.
Yes.
Kansa, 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 kile kiwango cha madhara ya kansa huku alikofikia, tunaishusha hiyo kansa na kuiondoa sasa. Tunaishusha hiyo kansa na kuiondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umemfungua kwa ajili ya siku ya leo. Lakini Mungu, tunaiweka wakfu siku yetu ya Ijumaa, siku ambayo mkono wako utakuwa na nguvu. Yeyote ambaye anatusikiliza na yeyote utakayempa neema ya kuweza kufika, ikawe ni Ijumaa kuu kwake, ambayo ni Ijumaa itayoweka historia kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza amani na baraka juu yao, wakalale katika amani. Kila namna ya adui ambavyo huwa anafanya usiku, kwa wakati huu Bwana isiwe, ila Mungu usiku huu wa leo ukawe ni usiku wa divine encounter, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamini, amen. Tukutakia usiku mwema na Mungu akubariki sana. Wakati mtumishi wa Mungu Devota anaendelea kumwabudu Mungu. Bless you.
Nakushukuru kwa moyo wangu wote wote, nakushukuru kwa moyo wangu wote wote. Umekuwa mwema kwangu Yesu, mwaminifu sana wewe. Oh, nakushukuru kwa moyo wangu, nakushukuru, nakushukuru kwa moyo wangu
Kwa moyo wote
wote wote.
wote,
Nakushukuru Yesu kwa moyo wangu
kushukuru kwa moyo wangu
wote wote wote.
wote
Umekuwa mwema kwangu Yesu kwa moyo wangu, oh, wote
wote, akushukuru kwa moyo wangu wote
wote.
wote,
Nakushukuru